Tukiangalia agizo kuu la Mungu kuhusiana na ukombozi wa mwanadamu, tunakutana na ujumbe wa neno la Mungu katika Waebrania sura ya 2 mstari wa 3. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kwa hiyo wokovu ambao Yesu Kristo ameleta sio wokovu wa kawaida, lakini ni wokovu mkuu. Unaitwa wokovu mkuu kwa sababu ndani yake kuna nguvu itakayoweza kumfanya mwanadamu aache dhambi, na watu wakasema tulivyokuwa tunamfahamu huyu mtu zamani na huyu mtu alivyo sasa hivi imekuwa tofauti. Sasa ile nguvu ya mtu kuweza kubadilika kutoka maisha ya zamani ya kumkosea Mungu na maisha mapya ya kumpendeza Mungu, hiyo nguvu ndiyo inayotengeneza hoja ya wokovu mkuu. Kwa hiyo nakukaribisha kwa Yesu, ukimbie, usichelewe, kwa sababu hatujui siku wala saa atakayorudi Bwana Yesu. Barikiwe sana.